Amekuwa salama, ameuza mpaka amepata fedha, yuko salama. Ndugu yangu Katibu Mkuu Wizara ya Madini, baada ya kutaja baadhi ya faida ya kamera hizi, tunawaomba wananchi wote na kwa kweli Watanzania wote kulinda madini yetu na kulinda maliasili yetu na kwa kweli kulinda nchi yetu yote kwa ujumla. Sheria ya Ulinzi wa Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la ulinzi ni la Watanzania wote.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miongozo yake anayotupatia katika sekta ya madini na hata kusimamia kikamilifu, na leo tunasikia ukuaji wa sekta ya madini kuwa ni sekta inayoongoza kwa kukua, lakini pia ni sekta inayoongoza kwa kuingiza fedha za kigeni. Ukuta huu uliojengwa ilikuwa ni maono yake, na kamera zilizowekwa hapa ilikuwa ni maelekezo yake, kama mtakumbuka katika mkutano wa wafanyabiashara wa madini uliofanyika mwaka jana Februari 22 jijini Dar es Salaam. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa Wizara ya Madini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na sekta zingine, tutahakikisha kuwa sekta ya madini inadhihirisha kuwa ni sekta muhimu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kamera zilizofungwa zina, kama alivyosema msimamizi wa mradi, zina uwezo wa kurekodi matukio wakati wote, wakati wa mvua, wakati wa jua, kama kuna vumbi, kama ni usiku, na bado picha itaonekana kama kawaida. Lakini ina mfumo mwingine pia ambao tukikuona wewe una matatizo, tukaingiza sura yako kwenye mfumo, siku yoyote ukisogea kwenye kamera yoyote, huko itapiga alamu kwamba mtu fulani yuko mahali fulani, na sisi tutakuja kukunyakua. Kwa si tu kurekodi, lakini pia kutambua na kuonyesha mhalifu ambaye tayari alishawekwa kwenye mfumo kwamba ni mtu ambaye ni tatizo kwenye maeneo ya miradi. Kwa hiyo tuutumie vizuri. Ningependa kuongea kidogo tu mchakato uliofikia hapa. Mara baada tu ya kuonekana kwamba kuna umuhimu wa kuonyesha kamera, kuweka kamera, kampuni mbalimbali zilijitokeza kuomba kazi hii kabla hata haijatangazwa, na nafikiri ilichukua kama mwaka mmoja hivi kabla hiyo kutangazwa. Lakini lengo ilikuwa, serikali ilikuwa inaangalia kwamba tulihitaji mzalendo wa kweli kuweka mifumo hii kwa sababu ni ya usalama. Sasa hapo tulikutana na watu mbalimbali. Nikiwatajia hapa mnaweza kuona kama utani, lakini andiko la kwanza nililolipokea ofisini kwangu, anaomba kupewa hii kazi, gharama yake ilikuwa ni bilioni 83. Ikashuka kidogo, baadaye ikaja 76, mwingine akaleta 33, mwingine akaleta 27. Lakini naomba kuwapa taarifa, mkandarasi huyu mzalendo wa kweli ambaye amefunga huu mfumo na unakidhi matakwa yote ambayo tunayahitaji, ametumia jumla ya shilingi bilioni 1.2.